Naitwa Dickson Ponela, mimi ni mkurugenzi wa vipindi Radio EFM. Niseme tu kwanza tunasikitika sana kumpoteza mwenzetu Dennis Ssebo au Dennis Busulwa, ambaye kikweli alikuwa ni mtu wetu sana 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 wa karibu katika mambo mengi, hasa hususan upande wa kazi. Ssebo kwa kweli kwa siku ya jana ni siku ambayo kila mtu wa pale kwetu ofisini anaweza kawa anajiuliza kwamba ilikuwaje, alikuwa anatuaga au vipi? Kwa sababu alishiriki na sisi kwenye vikao vyetu vya staff ambavyo mara nyingi tunafanya kila Jumanne, kuanzia cha saa 4 ambacho ni cha management na kile cha saa 6 ambacho ni cha staff wote. Na alikuwa ni mtu mwenye energy sana wakati anazungumza na kutoa maelezo mengi ambayo wapo ambao wanajaribu kukumbuka na kuhoji kwa nini alisema vile, kwa nini alisema vile. Lakini kiukweli mwisho wa siku imebaki kama vile ni huzuni kubwa, kwa sababu baada ya pale Ssebo mimi nilitoka naye kwenda sehemu kwa ajili ya kukutana na mteja kwa ajili ya maongezi ya biashara. Lakini tulipomaliza maongezi saa 10:30 tuliagana vizuri, akiniambia kwamba yeye anaenda kuangalia timu yake nafanya mazoezi, na mara baada ya hapo basi atarudi kwenye sehemu yake ya biashara iko hapo maeneo ya Kawe pale, na baadaye atarudi kupumzika nyumbani. Na mimi nikamwambia naenda nyumbani tu moja kwa moja. Lakini saa 3 usiku nilipokea simu kutoka kwa dereva wake akiniomba nije nyumbani haraka kwa sababu yeye mwenyewe ameniita hajisikii vizuri. Na nilikuja kwa kweli nikamkuta kweli si Ssebo ambaye nilikuwa naye mchana. Hakuwa sawa. Ssebo alikuwa hawezi hata kutembea, alikuwa hawezi hata kuzungumza. Kwa hiyo tulifanya kazi kidogo tu kama watatu kusaidia kumbeba na kukimbia naye mpaka maeneo ya Kitengule pale kuanza kupata huduma ya kwanza. Lakini ilishauriwa pia tuweze kupata huduma nyingine ya ziada katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili. Kwa hiyo ibidi tuchukue ambulance tena kukimbia mpaka Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Na tulipofika pale tulipokelewa vizuri tu na akaanza tena kuangaliwa matatizo yake ni nini na nini. Lakini hadi tunamfikisha pale kidogo Ssebo alikuwa hapumui vizuri, changamoto ya kupumua ilikuwa inamsumbua sana. Lakini wakati tunahangaika ingia toka ingia toka, majira ya saa 7 usiku mwenzetu alitutoka, Ssebo aliaga dunia. Kweli ilikuwa huzuni sana.